Leo wacha tutizame penzi lililofia mikononi mwa ombaomba, maskini wa mtaani, homeless guy, yani mtu asiye na makazi maalum. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo tufungue kurasa tuitizame makala nzuri sana kumhusu maskini ombaomba wa mtaani aliyeweza kulimaliza penzi la tajiri kwa sekunde moja. Ilikuwa ni siku moja, mwanamke akiwa na mpenzi wake walikuwa wanakula sehemu, wanakula pizza. Pembeni yake huyu mwanamke akiwa anakula, kulikuwa kuna maskini ombaomba ambaye yupo na hajiwezi, alikuwa anatetemeka kwa sababu anaumwa na alikuwa hawezi kula. Wanawake kwa sababu wameumbiwa huruma, huyu mwanamke akanyenyuka ili aende kumlisha yule maskini ombaomba kwa sababu hawezi kula mwenyewe. Jamaa yake akagoma, akasema, nimekwambia usiende, usiende kumlisha. Kama unaenda nenda kwa amri yako, lakini mimi nimekataa. Mwanamke akapiga moyo konde akasema, hapana, huyu ni maskini lakini pia ni binadamu, anastahili kupendwa. Mwanamke akanyenyuka na akaenda pale akawa anamlisha. Jamaa yake akanyenyuka, kuna chakula alikuwa amekishika akakitupa chini. Alivyotupiwa chini chakula, yule maskini ombaomba akamnongoneza mwanamke kwamba huyu jamaa hakupendi, ana mwanamke mwingine, huyo ndo anampenda. Huyo mwanamke mdomoni kwake ana lipstick nyekundu na muda mwingi anabeba maboksi. Mwanamke akachoka, akamwona kama yule maskini ombaomba sio mtu mzuri. Alihitaji kumsaidia lakini yeye amehitaji kuvunja penzi lake. Kwa hiyo mwanamke akasema, kumbe mwanaume wangu alikuwa sahihi, we ni mshenzi, ngoja nikuache hapa hapa. Mwanamke akanyenyuka, huyo akaondoka zake. Yule maskini ombaomba akamwambia, utarejea lakini utarudi tu. Mwanamke akatoka hapo hadi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, kuna sauti akawa anazisikia hazielewi. Alikuwa anasikia sauti ya mwanamke anaongea na mwanaume. Kwa sababu aliambiwa na yule maskini ombaomba kwamba mpenzi wako anakusaliti, hivyo bado akawa ana yale mawazo na akahisi kwamba mpenzi wake inawezekana yupo na mwanamke bafuni. Akafungua mlango kwa nguvu, anaingia bafuni, anamkuta mpenzi wake anaoga katika jacuzzi na anachezea simu. Basi mwanamke akachoka, alihisi kwamba atamfumania mpenzi wake na mwanamke, lakini wapi. Akamfuata mpenzi wake akamwambia, mpenzi wangu, naomba unisamehe, ulichoniambia ni sahihi. Maneno ambayo alikuwa ananiambia yule maskini ombaomba, kwa kweli nisingeenda hata kumsikiliza, ni mpumbavu mshenzi tu. Na mwanaume akazungumza kwamba siku zote kile ambacho naongea haufuati, na haya ndo madhara yake. Ndani ya muda mfupi mlango ukawa unagongwa. Mwanamke anaenda kufungua mlango, jamaa akasema, kuna mtu wa pizza, nimemwagiza pizza, ameleta pizza kwa ajili yako mpenzi wangu. Basi mwanamke akanyenyuka akaenda kufungua mlango. Ili amefungua mlango, mlangoni anamkuta mtu wa pizza, ni mwanamke mzuri na mrembo, mdomoni mwake ana lipstick na amebeba maboksi ambayo hayo maboksi ndani yake kuna pizza. Akamkumbuka yule maskini ombaomba kile alichomwambia kwamba kuna mwanamke anatembea na mpenzi wako, ana lipstick nyekundu na anabebaga maboksi. Basi akagundua kitu. Ndani ya sekunde chache mpenzi wake akaja, akawa ameenda kupokea ile pizza, na vile ambavyo alikuwa anaongea na yule mwanamke, mpenzi wake akahisi tu kwamba huyu ni mchepuko wa mpenzi wangu. Kwa hiyo mwanamke hakuongea chochote pale, lakini alivyoona maongezi na vile ambavyo wanaongea akajua moja kwa moja hawa ni wapenzi. Mwanamke akaingia ndani na jamaa akaingia ndani na pizza. Akasema, mpenzi wangu, njoo tusherehekee, tuzichape pizza hizi kwa pamoja, tule pizza hizi kwa pamoja. Mwanamke akasema, sijisikii vizuri, nahitaji kutoka nikapate hewa nzuri huko nje, nikapunge upepo. Jamaa akasema, okay fine, kama unaenda nje sawa mke wangu, mimi nipo ndani. Mwanamke akatoka moja kwa moja akaenda hadi kwa yule maskini ombaomba, mtu ambaye hana makazi maalum kule mtaani. Akamfuata yule jamaa akamwambia, ulichoniambia jana ulikuwa sahihi, umeumizwa sana. Kuna mwanamke ambaye amekuja nyumbani ana lipstick na ni mtu wa pizza. Huyo inawezekana ndo ambaye anatembea na mpenzi wangu, kwa sababu nimeona tu maongezi ambayo wanaongea na kila kitu nimehisi ndo huyo. Yule maskini ombaomba akamwambia, ndiyo, huyo ndo anatembea na mpenzi wako. Lakini mwanamke akamwambia ombaomba, unanisaidia vipi? Unanishauri nini? Nifanye nini? Kwa sababu yule mwanaume anahitaji kunioa na mimi na yeye tuna plani za kuoana. Yule maskini ombaomba akamwambia, ndiyo, ana plani ya kukuoa na atakuoa, na hilo ndo jambo ambalo anatakiwa kulifanya na atalifanya kweli. Kwa hiyo vumilia tu kwa muda mchache, Haya yatapita na atakuoa wewe, ndio utakuwa mke wake, hao wengine wote watakuwa hawana nafasi. Mwanamke akasema, nikufanyie nini nikulipe kama fadhila, kwa sababu wewe ni mtu mwema sana na umenisaidia kunionyesha mbele yangu. Jamaa akasema, mimi napenda pizza, kama utaenda kuninunulia pizza itakuwa poa sana. Mwanamke moja kwa moja akaenda hadi katika duka la pizza na akaagiza pizza. Alipofika pale alikuwa na furaha sana, anatabasamu sana. Mwanaume ambaye anauza pizza akamwambia, mbona leo una furaha sana? Mbona leo unatabasamu sana bosi? Akasema, nimetoka tu huko nje, nina furaha, kuna mtu kaniambia jambo jema. Anyway, nipe pizza nzuri kubwa ambayo leo nitafurahi sana. Jamaa akawa amesema okay fine, ngoja nikuandalie. Akawa ameondoka, ameenda kufungua mlango wa nje kwa ajili ya kwenda kutengeneza pizza. Lakini alipofungua mlango na kufunga, ndani akamuona mpenzi wake amesimama na mwanamke yule wa pizza. Akagundua yule ni mpenzi wangu, si unajua kila mtu na mpenzi wake. Mimi nikimuona Mama P hata akiwa kule natambua yule ni mke wangu. Kwa hiyo mwanamke akasogelea ili ajue kama yule kweli ni mpenzi wake ama nini ambacho kinaendelea. Kweli mwanamke akasogea karibu na mlango ili achungulie aone nini ambacho kinaendelea. Aliposogea pale hakuamini kile alichokisikia. Ilikuwa ni story ambazo wanapiga wawili, yule mwanamke ambaye anauza pizza ambaye anapaka lipstick nyekundu mdomoni na mpenzi wake. Wanapiga story kwamba I can't wait, yani nina hamu ya kushuhudia unamuoa yule mwanamke, mnafunga naye pingu za maisha, alafu ukishamuoa unakuja kumtia talaka, mali zote za kwake, kila kitu chake kinakuwa chetu baby. Kwa hiyo kumbe plani jamaa amuoe huyu mwanamke kwa sababu mwanamke ana pesa nyingi sana na ni tajiri, alafu baadaye wakishaoana jamaa amtie talaka mwanamke, arudi kuishi na mwanamke ambaye anampenda. Na yule mwanamke kumbe alikuwa naye tu kwa sababu ya pesa, kwa sababu mwanamke ana pesa. Mwanamke aliposikia hayo aliumia sana, aliumia kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu hakuamini kile alichokisikia kwa macho yake mawili kwa kuona na masikio yake mawili kwa kusikia. Mwanamke akatoka nje kwa hasira akiwa analia sana, anamfuata yule maskini ombaomba na kumlaumu kwamba we ni mshenzi, umeniambia huyu mwanaume atanioa, lakini si kweli. Huyu mwanaume alikuwa anaenda kuharibu maisha yangu. Bora nisingekusaidia siku ya kwanza, haya matatizo yote nisingeyafahamu. Yule maskini ombaomba akasema, usiwe ni mpumbavu, usiwe ni mjinga. Wewe umeshindwaje kugundua kwamba mwanamke wa delivery kila siku anakuja yeye tu nyumbani kwenu kukuletea pizza? Kwani hakuna wafanyakazi wengine? Kwa nini yeye kila siku? Kwa nini yeye kila siku anakuja na anaongea vizuri na mume wako? Ina maana wewe ulikuwa ushtuki tu, na wewe pia ni mjinga, ulishindwa kuulinda uchumba wenu. Basi kama ndo hivyo ndo hivyo, hamna namna. Lakini kuanguka katika mapenzi kwa mara moja haiwezi ikawa kigezo cha wewe kushindwa kusonga mbele. Umeanguka leo, simama, tafuta yule ambaye ana moyo safi, yule ambaye yupo tayari kufungua moyo wake.
Basi akaichukua ile pizza.
Basi mwanamke akaichukua ukaubeba mama. Mwanamke kidogo hayo maneno yakamwingia, akaona ila ni sahihi. Ndani ya sekunde chache mtu wa pizza akawa anakuja, anasema, mam, ulisahau pizza yako pale ofisini na nimekuletea hapa. Hii ya leo nakupa ofa kwa sababu wewe ni mteja wetu mkubwa sana wa pizza. Akakumbuka maneno ya yule maskini ombaomba kwamba furaha ikiondoka, tafuta furaha sehemu nyingine. Katika maisha usibembeleze furaha sehemu moja bro. Katika maisha usibembeleze furaha sehemu moja we mwanamke. Kweli mwanamke kwa sababu anamuona jamaa wa pizza ni mcheshi na pia ni handsome boy, akamuuliza, unapenda pizza? Unaweza ukajoin pamoja tukala pizza? Mwanaume akakubali bana. Mwanamke akachukua ile pizza akaanza kuila na mwanaume akajoin. Baadaye mwanamke akaachana na yule mpenzi wake wa kwanza, akaona ni bora aangukie katika penzi la huyu muuza pizza. Kama atakuwa ni mwanaume sahihi atamkabidhi moyo wake wote, asipokuwa mwanaume sahihi ataachana naye, atatafuta mwanaume sahihi ambaye yupo tayari kufungua moyo wake na kumkabidhi moyo wote. Basi ndo hivyo, na kikubwa ambacho mimi nakufundisha pia, kama umeshawahi kupenda ukaumizwa, usivunjike moyo, piga moyo konde, haujazaliwa naye huyo. Amini kwamba yupo mtu atakayekujali, atakayethamini moyo wako na atakayekupa moyo wake wote na kuufungua moyo wake akapokea moyo wako. Mapenzi ni furaha, mapenzi ni kupendana. Kamwe usiumie katika mapenzi. Akikubwaga, Tafuta chimbo lingine, tafuta chaka lingine, jiweke bana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali usisite kunifuatilia kila siku hapa hapa nyumbani katika YouTube chaneli yako pendwa yenye makala za kuelimisha. Mimi nakupenda sana, wacha nikutakia siku njema iwe nawe siku ya leo. Niseme tu bye bye, tukutane tena hapo kesho katika mwendelezo wa makala zingine.